Kwingineko, vijana wajasiriamali wasiozidi umri wa miaka 35 katika kaunti ya Samburu wamelalamikia hali ngumu ya uchumi, baadhi wakihusisha hali hiyo na kutokuwepo kwa nafasi za ajira, biashara, uwekezaji na kufifia kwa sekta ya utalii. Vijana hao sasa wameandaa tamasha ya maonyesho ya kibiashara kuwaleta pamoja wajasiriamali na wadau wenye uzoefu kujadili jinsi ya kuboresha hali ya biashara sawa na utalii. Boniface Barasa anaarifu zaidi.
Na wanahabari, kamati andalizi ya tamasha ya maonyesho ya kibiashara ya Manyatta imesema maandalizi tayari yamekamilika na tamasha hilo litakuwa linafungua milango yake Ijumaa hii.
The main activity, Manyatta Festival is a business expo organized by the youth in business wa Maralal Town. Wenye unaona hapa wenzangu na wengine wengi wenye wako hapa, lakini kenye inatushikanisha ni ati wewe uko na physical location Maralal Town na uko na biashara, yani mtu atasema ile ni hoteli ya mtu fulani, ile ni salon ya mtu fulani, alafu tukashikana tukakuja pamoja tukasema tufanye event yenye itachangamsha pia town yetu, activities zenye zinakata across all sectors, tourism, trade, sports, youth, culture.
Vilevile wamesema wanalenga kutumia maonyesho hayo kubadili mtizamo wa wengi kuhusu kaunti ya Samburu, mtizamo unaofahamika na wengi kuwa kaunti ya Samburu ni ngome ya uvamizi wa wizi wa mifugo, hatua itakayowezesha Wakenya mbalimbali kuzuru kaunti ya Samburu kama njia mojawapo ya kupiga jeki au kupiga upato utalii.
Kama Manyatta Festival tulikuja na hii event kwa sababu number one, we have many objectives. Number one, we want to promote tourism. We want to promote tourism. As Samburu County, maybe you might agree with me, we don't have a very good image out there. Kuna watu maybe wanafikiria, maybe ukisikia Maralal ama Samburu unafikiria ni mahali very interior, ama wewe unafikiria maybe mambo ya banditry ni kama utapigwa risasi ama kitu kama hiyo.
Karibuni Samburu, mtajionea vitu mingi sana. Kama hakuna culture poa kama Samburu. Pia chakula zetu ni mzuri sana, kwa sababu unaweza pata hapo watu wamechoma nyama, na sisi huwa tunajua kuchoma nyama vizuri. Si tutumii hizi modern vitu yenye zinatumika siku hizi, mtakuja muone yenye sisi tunatumia. Tuko pia na maziwa.
Hali kadhalika, kando na kulenga kutumia maonyesho hayo kubadili mtizamo wa kaunti hii kwa wageni, pia wanalenga kutumia maonyesho hayo kuimarisha biashara zao zinazolemazwa na makali ya uchumi.
Ile kitu ilifanya sana tu organize Manyatta Festival. Hii town yetu wanabiashara wanalia sana, wanasema hakuna kazi, pesa imepotea. So the best way ya kustimulate economy yetu na kuleta pesa ni gani? So sisi kama vijana tulikaa chini na tukakaa tukawaza, tukaona tukiweza fanya kitu kama business expo hapa. Mimi nafanya kazi ya CCTV na Wi-Fi installation, lakini si watu wengi wanajua. So tukaamua hawa vijana wetu tunataka tuwatengenezee mahali wakuje wa exhibit biashara zao.
Maonyesho haya yatakuwa yanafungua milango yake siku ya Ijumaa katika eneo la Iyare, Samburu Magharibi hadi siku ya Jumapili.